Mfugaji wetu baada ya kumkabidhi banda lake na ameweka kuku wake hapo, yupo na operesheni zake za kuweka chakula pamoja na kusafisha mfumo wetu wa kinyesi. Kwa baadaye hapo kuku akianza kutaga itakuwa rahisi sana kwa yeye kuokota mayai kama mnavyoweza kuona, kusafisha mfumo wake wa kinyesi na kadhalika. Pia itakuwa rahisi sana kwa huyu mfugaji kuangalia ni sehemu gani ambayo kuku wanaumwa. Inakuwa ni simple sana kugundua partition ipi kuku ni wagonjwa, partition ipi kuku hawali vizuri. Kwa hiyo imekuwa rahisi sana kwake kufanya shughuli zake za ufugaji.
Ndugu watazamaji, napenda kusema kwamba nashukuru sana Mkulima Smart, wameweza kunifanikishia kazi yangu vizuri, na kama mnavyoona sasa hizi ninafanya kazi zangu kirahisi sana kwa muda mfupi. Ninaweza kusafisha keji zangu vizuri, ninaweza kuweka chakula vizuri, na pia ninaweza nikajua ni kuku gani ambaye anaumwa na kuku gani ambaye haumwi. Na hata katika kazi ya kuokota mayai, badala ya kuokota sehemu moja moja, hii imekuwa ni rahisi sana kwamba ninapita tu nachukua na ninamaliza kazi yangu. I say hii kitu ni kitu kizuri sana, na ninawashauri wengine ambao mnaweza kufanya kitu kama hiki muweze kufanya na muweze kuopti, kwa sababu inasaidia sana na inasaidia sana kupunguza muda na kufanya vitu vingine kwa wakati. Nasema asante sana Mkulima TV, turudi wote pamoja katika kufanya vitu kirahisi zaidi. Asanteni. Mwanzoni nilikuwa na uwezo wa kufuga kuku 400 tu katika hii banda langu, lakini baada ya kuja hii teknolojia ya Mkulima Smart, kiukweli sasa hivi nina uwezo wa kuweka kuku zaidi ya 1400 katika hii sehemu ndogo. Kwa maana ukiangalia kwa keji hii tu ni kuku zaidi ya 500. Sasa ukijumlisha zote hizi zilizomo ndani, kiukweli ni kuku wengi sana na ni kuku zaidi ya 1500, na ni kitu kizuri sana. Nawashauri pia watazamaji wenzangu, wafugaji wenzangu, tutumie huu mfumo ambao wametuletea Mkulima Smart, tuweze kufanya kufuga kwa staili hii, maana yake inatusaidia kupunguza muda wa kufanya vitu vingi katika hawa kuku wetu na kuwatunza vizuri. Teknolojia kwa kweli ni nzuri sana, ni kubwa mno na inafaa sana. Ninaombeni na ninawashauri pia tujaribu kutumia teknolojia hii.
Watazamaji wetu, cha kuwakumbushia, ukihitaji keji bora na za kisasa kwa kuanzia kuku 50 na kuendelea, ukifika Mkulima Smart utapata huduma nzuri, utapata keji nzuri na tutakuhudumia vizuri. Asanteni sana.
Ufugaji wa kuku kwa kutumia cage zinazotengenezwa na Mkulima Smart. Faida ya kwanza ya kutumia keji za Mkulima Smart, unafuga kuku aina zote. Keji zetu zinaruhusu kufuga kuku aina zote, awe kuku wa mayai, kuku wa nyama ama kuku chotara. Faida ya pili, unafuga kuku kuanzia vifaranga mpaka kuku wakubwa. Kwa hiyo haina haja kubadilisha keji. Faida ya tatu, gharama za keji za Mkulima Smart ni keji za gharama nafuu. Zinatengenezwa kwa material rahisi, lakini vile vile zinachukua sehemu ndogo, lakini vile vile gharama yake ni ndogo ukilinganisha na keji za Mchina. Faida ya nne, keji zetu ni imara, zinakaa kwa muda mrefu, zinaweza zikakaa mpaka miaka 10 kwa sababu tunatumia chuma zile square pipe ngumu, lakini vile vile chuma tunachokitumia tunapaka rangi ya red oxide ili kuzuia kutu. Faida ya tano, keji zetu zinahamishika. Kwa hiyo wewe mfugaji ukiamua siku yoyote kuhama au kubadilisha, basi unaweza ukahamisha zile keji bila kuleta usumbufu au kuharibika. Faida ya sita, unafuga kuku wengi katika eneo dogo. Kwa mfano keji zetu ndani ya mita mraba 1 unaweza ukafuga kuku 24 mpaka kuku 30. Faida ya saba, keji zetu zinazuia sana upotevu wa chakula. Kwa hiyo ukiweka chakula kama ni kilo 12 kwa kuku wa mayai 100, itakuwa ni hiyo hiyo kilo 12 na chakula chote kitaliwa, kitaisha bila kupotea. Faida ya nane ni kuwa keji zetu unatumia muda mchache kuhudumia kuku wengi. Lakini faida ya tisa, unapunguza magonjwa ya kuambukiza hasa yatokanayo na uchafu na kuku kula kinyesi chake. Kwa hiyo unapunguza sana magonjwa ya kuambukiza. Faida ya 10, Keji zetu zinakusaidia kujua idadi kamili ya kuku unaofuga, kwa sababu tunatenga vyumba vya kuku 33 kwa kila chumba. Faida ya 11, keji zetu za Mkulima Smart zinarahisisha zoezi la ukusanyaji wa mayai. Kwa hiyo kwa sababu tunaweka makingio ya mayai, kuku akitaga yai linatiririka na wewe mfugaji unaliokota, yai lako linakuwa salama, halina uchafu na haliwezi kuvunjika. Lakini faida ya 12 ya keji za Mkulima Smart inarahisisha kusafisha na kukusanya mbolea. Kwa hiyo wewe mfugaji unatoa mbolea kwenye banda la kuku kwa urahisi, lakini vile vile unakusaidia kutumia muda mchache katika kufanya usafi ndani ya banda. Kwa hiyo basi, wewe mtazamaji wa vipindi vyetu vya Mkulima Smart, tunakukaribisha sana ununue hii teknolojia, itakusaidia katika ufugaji wako wa kuku, awe kuku chotara, kuku wa mayai au kuku wa nyama broiler. Bado hizi keji zetu zinaweza kufuga bila kununua keji nyingine. Lakini changamoto ya kulea vifaranga brooding, bado keji zetu unaweza ukazigeuza zikawa sehemu ya brooder, wewe ni kuongeza joto, bado na yenyewe hiyo ni faida. Na sisi Mkulima Smart tunasema kilimo mifugo ni biashara.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.